Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Shukrani kwa kuwa na sisi na kutoa sapoti mara zote. Endeleeni kusubscribe muwe wa kwanza kupata taarifa chochote kile kipya kitakapotufikia. Na kwa muda huu story ambayo nimesogeza ni kile ambacho kimeendelea kwenye sakata la ndoa ya kwake Queen Darleen na mumewe Isiaka Mtoro, huku pia mke mkubwa Sabra akiendelea kuhusika kinoma sana. Tunafahamu siku ya jana Queen Darleen alimrusha roho mke mkubwa kwa kuposti kitita kirefu sana cha pesa, akidai ni zawadi ambayo amepewa na mumewe kwa sababu ya kumpatia mtoto. Kitu hiki design fulani kama kimemkwaza mke mkubwa ambaye kupitia Snapchat ameweza kurusha maneno ya kutosha tu, lakini pia Queen Darleen hajaweza kuback down, naye pia akajibu mashambulizi na hivyo kuvuta mkuvute baina ya hawa fahali wawili wasopikika chungu kimoja zikaanza upya na matashtiti yakawa kama yote, huku pia headline zikiwa kama zote. Mke mkubwa kwake Isiaka Mtoro Sabra aliweza kuposti ujumbe uliokuwa unasema, wale mnaouliza kuhusu sare sijajua tuvae nini, timu mama mkubwa wallahi, maana mi nataka tuwe pambe kidogo, sipeleki boroka, napeleka chombo dhahabu, napeleka na dakika mwaka, ila mi nitazitafutia sehemu ya kuzipanga, bado sielewi. Kamati ya mama mkubwa watu wanangoja jibu jamani. Hayo yalikuwa ni maneno ya mke mkubwa wa kwake Isiaka Mtoro Sabra akiongea kuhusiana na vile ambavyo amejiandaa kwa ajili ya sherehe ya 40 ya mtoto wa kwake Isiaka Mtoro Barkisi, mtoto ambaye amemzaa Queen Darleen siku chache zilizopita. Lakini pia hakuishia hapo tu, kwenye ujumbe mwingine pia akaweza kuandika, jamani, naomba tukutane Mbezi Beach, mama mkubwa, nina jambo langu mie, mama yake Balkis mie, nawaza hivi niingie na kiroboto au niingie na dafu, sielewi. Akauliza maswali hivi, lakini bana Queen Darleen baada ya kuona hizo jumbe akaamka kinoma sana na kuamua kukiwasha, na baada ya kukiwasha mambo yakawa kama yote kwa social media na headline zikaibuka upya. Na alichokifanya huyu bibie Queen Darleen aliweza kumjibu mke mkubwa kwa kuposti picha yake moja hivi ambayo design fulani kama uso wake umeharibika, lakini pia akaambatanisha na ujumbe uliokuwa unasema, sasa kabla ya kuja mama mkubwa Balkis, rekebisha upele, usisahau kuvaa kigodoro chako, mama B mwanamke trako. Maneno hayo ya Queen Darleen yakimnanga mke mkubwa kwamba hana tako na anapaswa ajiandae na kujipanga sana sana ili kwenda kuhudhuria kwenye sherehe, kwa sababu mke mkubwa kashadai anataka kwenda kuhudhuria kwenye sherehe ya Queen Darleen kwa sababu ana mashaka na wasiwasi kwamba mtoto wa Queen Darleen sio wa Isiaka, ila tu Queen Darleen ameamua kumbambikizia mumewe. Lakini pia katika hilo kuendelea kusemekana, Queen Darleen pia ameamua kumjibu mke mkubwa kwa kumwambia, tulia uzae na wewe mtoto mwenye baba watano, lakini usijali mume wangu atamlea tu, kwa maana kitanda hakizai haramu. Wewe ni mwanamke na nusu, tulia uzae. Queen Darleen amemjibu hivi kwa sababu tayari mke mkubwa alikuwa amezusha story Queen Darleen kazaa na wanaume tofauti tofauti, yani kabeba mimba na kasingizia watu tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi kambambikia mume wao ambaye ni Isiaka. So amemwambia hana noma, Isiaka atalea na yeye pia anaruhusiwa kuzaa kama atataka, na mume wao yupo tayari kulea viumbe vyote ambavyo vitazaliwa. Tayari tiftifu limekuwa kubwa sana na majibizano yamekuwa mengi sana, lakini hata 40 bado haijafika. Lakini pia mke mkubwa ameapa kwa Mwenyezi Mungu lazima ahudhurie kwenye sherehe ya mtoto wa kwake Queen Darleen Balkisi ambayo itafanyika Jumamosi hii tarehe 21 mwezi huu wa 11 mwaka wa 2020. Itakuwaje baada ya kufika kwenye shughuli? Mambo yatakuwa mazito, na bado tupo hapa kuendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi tuweze kujua itakuwaje baada ya hawa fahali wawili kukutana kwenye hii shughuli ya kwake bibie Queen Darleen. Tayari mpaka hivi sasa vitu ambavyo vinasemwa kuhusiana na hawa wanandoa ni vingi sana, lakini pia design fulani kama Isihaka kaagamia sana kwa upande wa mke mdogo, na maybe kwa sababu kampatia kitu roho inapenda, alikuwa akisubiri kwa muda mrefu mtoto na finally ameweza kumpata, so imekuwa ni time ya yeye kufurahia matunda ya ndoa yake, ndio maana ameendelea kumfanyia makubwa, na tayari tumemwona akielekea Zanzibar kwenda kuchukua usafiri wa kwake bibie Queen Darleen aje ajidaidai ajinadinadi na vitu kama hizo, na maybe pia hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vinamkera mke mkubwa, ndio maana pia amekuwa akirusha maneno sana na ambayo ameendelea kutengeneza headline kama zote. Mengi yapo, haya ni baadhi tu. Stick na sisi uyafahamu yote na mengineo mengi zaidi kupitia hapa hapa, ukiendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kupewa taarifa chochote kile kipya kitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.